Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika YouTube channel yetu, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Siku ya leo tunakwenda kushuhudia mchezo wa robo fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup au kombe la shirikisho la Azam, mchezo na mtanange mkubwa ambao utachezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kuanzia majira ya saa 2 kamili usiku Jumamosi ya tarehe 8 ya mwezi wa 4 2023. Ni Yanga dhidi ya Geita Gold. Tunafahamu kwamba msimu uliopita Yanga na Geita Gold walikutana katika hatua hii ya robo fainali na kilichotokea nadhani kila mmoja wetu ni shuhuda. Yes, Geita Gold walistahili kutinga hatua nusu fainali, lakini kwa makosa yaliyofanywa na mwamuzi wakati Yanga ndio wakafuzu kwenda hatua ya robo fainali, hatua ya nusu fainali kumradhi. Na hatua hiyo walikutana na watani zao upande wa Simba wakawashinda kwa kuwafunga bao 1-0 bao lilofungwa na Faisal Salum. Kisha Yanga wakatinga fainali wakakutana na Coastal Union wakashinda kupitia changamoto ya mikwaju ya penalty. Leo kwa mara nyingine tena Yanga na Geita Gold katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, mchezo ambao utaanza majira ya saa 2 kamili usiku. Moja kwa moja nitaomba nikutajie kikosi cha kwanza cha Yanga leo kinachoanza dhidi ya Geita Gold katika mchezo wa robo fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Tukitazama predictive lineup ya Yanga dhidi ya Geita Gold, namba 1 atakuwepo Didi Diala Dijigui, goalkeeper au goli namba 1 wa timu ya Young African. Namba 2 Kibwana Shomari, hapa anapumzishwa Djuma Shaban, Soda Demba na atakuwepo Kibwana Shomari. Namba 3 atakuwepo Joilo Marisa Mutambala, tunafahamu uwezo wake kama fullback namba 3. Namba 4 ni Bakari Nondo Mwamnyeto na namba 5 ni Mohamed Baka. Yes, safu ya ulinzi iko kama ifuatavyo, kama nilivyokusomea ni Kibwana Shomari, Joilo Marisa Mutambala, Bakari Nondo Mwamnyeto na Mohamed Baka. Katika upande wa viungo, namba 6 atakuwepo Abubakar Salum Shoboy, namba 8 atakuwepo Mudathir Yahya na namba 10 atakuwepo Steven Aziz Ki. Hawa ni viungo, lakini tukiwapanga kulingana na mfululizo nitakuja kukutajia mwishoni. Upande wa washambuliaji hapa patakuwepo mawinga wawili, kuna Jesus Dukepo Moloko namba 7 na Kennedy Msonda namba 11, alafu na Clement Mzize kama namba 9. Lakini tukitazama kwa mfululizo, namba 6 atakuwa Abubakar Salim Shoboy, namba 7 Jesus Dukepo Moloko, namba 8 Mudathir Yahya, namba 9 Clement Mzize na namba 10 atakuwepo Steven Aziz Ki na 11 atakuwa ni Kennedy Msonda. Hicho ndio kikosi kizima cha timu ya Young African leo dhidi ya timu ya Geita Gold. Wachimba dhahabu wa Geita leo dhidi ya wananchi katika hatua ya robo fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Unahisi nani leo anaenda kutinga hatua ya nusu fainali, ni Geita au Yanga? Mara baada ya watani zao wa jadi upande wa jana Simba kutinga hatua hiyo kwa kuiondosha EF kwa ushindi mnono, ushindi wa mabao 5-1. Leo nani mapema anaenda kuwafuata Simba katika hatua ya nusu fainali, Yanga au Geita? Share kwenye upande wa comment hapo kwenye comment section. See you next time. Bye bye.